Apart from tuna concept karibia tano ambazo tutakwenda kuzianalyze siku ya leo, lakini sijaelewa ina maana kwamba stuka ya Kizibo alipokuwa na mhug Mdoli na kumzomea kwa vile ambavyo Karobo amesema, even Kizibo amesema kwamba Sonia na baba Karobo hawakuweza kumlea vyema Karobo na kufanya vile ambavyo ameonyesha akifanya hapo ndani. Ina maana kwamba Mdoli kwa hayo yote mambo mawili ambayo nimeya analyze hapa hajastuka kwa situation ambayo ameiona. Ilibidi astuke kwa sababu hata stuka ya Kizibo baada ya kuonekana Karobo anaingia ndani ilikuwa inampa reflection nzuri Mdoli kwamba kuna kitu hakipo sawa. Anyway, tuna concept tano as nimekwambia. Cha kwanza, Sonia ameahidi kumfanyia kitu fulani Midevu, na tunafahamu kwamba Sonia mapambano yake makubwa ni kuweza kwenda kwa waganga na kumpatia dongoso muhusika ili kiweze kumramba. Sasa kwa sababu Sonia kwa sasa yeye na mganga ni marafiki, je, itakuwa possible kuweza kuzungumza na kumpatia dongoso Mr. Midevu? Nafikiri ni ngumu kwa sababu Midevu na mganga ni marafiki. Na upande wa Remi, kitu gani ambacho kinakuja kwenye upande wa hatima ya maisha yake na kupata mume aliyekuwa mwema? Hiyo ni concept ya kwanza. And concept ya pili, Omari amekuwa beta kwa sababu amepewa dongoso la kuweza kumsaidia Mdoli. Kwa hivyo anakwenda kumsaidia kwenye mambo gani? Hii ni kama fumbwe, usijali, analyze inakuja. Lakini concept ya tatu, baba yake mdogo na Mdoli kwa sasa amekuwa salama, ameshapata uoni. Sasa tunangoja kuona reaction atakayokuwa nayo baada ya hapa, na pale ambapo atafika nyumbani ambapo Mdoli anakaa na kuona Kizibo yupo pale. Na concept ya nne, ipo namna Kizibo anaweza kumtendea jambo fulani Karobo kwa ukali sana, even hata kumpatia onyo la kumfokea kwa sababu ya kile ambacho amekiona na kumfunga mdomo ili asiweze kuzungumza popote pale. Sasa ni nani atakayekuwa msaada kwa Karobo? Ni kweli Omari anakuja, lakini ni itakuwa kwa namna gani anaweza kumsaidia Amini Mdoli? Just relax, nitakuchambulia vizuri hapo mbele. Na katika concept ya tano na ya mwisho, baba Karobo bana, anyway, hivi ameshindwaje kwenda kumuogesha Mdoli? Mbwembwe nyingi, sisi tunataka mtoto. Anyway, karibu Kibox Media, I'm Timothy, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala mbalimbali ikiwemo filamu. Make sure una like video hii kisha unafinya neno subscribe ili kupata update kwa saa husika, then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, take a break, halafu nikupitishe kwenye hizo concepts nne na hiyo moja ambayo nimesha kuchombeza hapa mwishoni kwa sababu ina uzito lakini sio kivile. Tukianza na concept kuhusu Sonia na Midevu, ni kweli watu wengi wamekuwa pending kufikiri kwamba what will happen to the next episode, kwa sababu Sonia na mganga ni marafiki na hana nguvu ya kuzungumza kitu kibaya ili kiweze kumdhuru Midevu, kwa sababu Midevu na mganga ni marafiki. Sasa itakuwaje? Mimi nikafikiri nikaona inawezekana Sonia ipo na plani za kumtafuta mganga mwingine ili aweze kumpatia dawa nzito itakayoweza kumwangusha Midevu na Remi akashindwa kuolewa naye. Lakini bado huyu Midevu ana uwezekano mkubwa wa kusaidiwa na mganga ambaye ni mpenzi wake na Sonia for this time, kwa sababu akimuona rafiki yake yupo katika hali mbaya hawezi akamwacha katika hiyo situation, si ndio jamani? Yes. So hii inaweza kuwa ni possibility yetu ya kwanza. Lakini kuna Remi hapa nyumbani ambapo alikuwa akitamani kumpata mwanaume ambaye ni wa vision yake, yani wa maono yake. Sasa imeonekana Midevu alishawahi kuwa na mwanamke na mwanamke huyo ni Sonia, alafu amehitaji kuweza kumtendea tukio. Sasa mashaka yanaweza kuwa upande wa Remi na kuanza kumtafakari huyu mwanaume kwamba inawezekana nisiwe naye kwa muda mrefu kama jinsi ambavyo nimeshindwa kuwa naye Rasa na ameshapoteza maisha. Lakini hawa wote wamekutana wote wakiwa waongo, kwa sababu ukimwangalia Remi story ambayo ameitoa ni story fulani ya kudanganya sana. Yes, alishampiga matokeo Rasa, mwisho wa siku amekuja kumpenda mtu mwingine alafu imemuuma sana. Nafikiri hii concept inaweza kuwa na machache huko mbele, kwa sababu Remi sina hakika kama anaweza kadumu na Midevu kwa sababu ya Sonia. Lazima Sonia Atahakikisha kwa namna moja ama nyingine anaweza kumdhuru Midevu, na kama Midevu atadhurika basi Remi hawezi kuwa naye karibu. Na the concept ya pili, Omari yes amesema Amini amepewa dongoso kidogo kwenye head ili aweze kwenda kumsaidia Mdoli. Nafikiri anaenda kukaa nyuma ya ubavu wa Karobo, halafu yale matukio ambayo Kizibo atakuwa akimfanyia Mdoli, huyu Omari atakuwa ni kama kinga ya kuto kuweza kutimia. Ndicho kitu ambacho nimefikiri, either kwa kupambana as mtoto kuweza kumsaidia Mdoli asiweze kudhurika, ama kumsaidia Mdoli kumpatia akili ambayo itamsaidia aweze kuepuka matatizo ambayo Kizibo anaweza kumchapa nayo. Na ili kutokea funzo zaidi, lazima Mdoli adungwe kimbora kimoja, yani sio kama ni uchawi, yani apigwe tukio zito na Kizibo ili aweze kujifunza kwamba mume wake Baba Karobo alikuwa correct kumwambia inapaswa apite hapa na hapa. And katika concept hii ya pili, naomba niunganishe kwenye concept ya tatu kuhusu baba yake mdogo na Mdoli. Kwa sasa yupo salama, kwa maana sio kipofu, anaona vizuri. So nina hakika ana uwezo wa kuja kukutana na Kisuzio halafu akampeleka pale nyumbani kwa Mdoli ambapo anaishi. Then huyu mwanamke Kisuzio akatimiza wajibu ambao alikuwa anahitaji kuufanya kwa Baba Karobo ili kuweza kumrabuni. Sasa wakati huo kama baba yake mdogo na Mdoli akamit na Kizibo, huenda wakaanza kupanga njama za kuweza kutapeli hizi mali ambazo Mdoli akonazo, au tuseme Mdoli ambazo anazihold. Lakini itakuwa ngumu kwa sababu Omar ameshapandikizwa katika hiyo nyumba na kuwa msaidizi wa Mdoli, even kwa rafiki wa Karobo, si ndio? Yes. So itakuwa bora kama tuseme majanga mazito ambayo Mdoli alitegemea kuyapata kutoka kwa Kizibo yasiweze kumkuta. Na tukimalizia concept ya nne, ipo namna Kizibo anaweza kumtendea jambo Karobo la ukali au kwa kumfokea, kwa sababu anaamini kwamba atakuwa kikwazo kwenye baadhi ya mipango ambayo Kizibo anahitaji kuipanga, hasa pale ambapo atakutana na baba yake mdogo na Mdoli, alafu ikaonekana alikuwa na lengo la kumpokonya mali Mdoli ili awe na imini ziwe zake, ili Mdoli aweze kumwacha baba Karobo. Na ndio tekniki ambayo baba yake Mdoli alikuwa anafikiria, kwa sababu baba Karobo si maskini, kwa hiyo nafikiri kwamba wakiachana watakuwa ni maskini zaidi. Lakini wakati huo kumbuke kwamba lengo la Kizibo hatamani kuona Mdoli anafanikiwa akiwa na kaka yake baba Karobo. Sasa hii ni ngumu sana kwa sababu mume na mke washakubaliana, ambacho kwa sasa tunasubiri wakaogeshane ili wapate katoto, au sio bana? Nafikiri mpaka hapo nimekuanalizia hizo concept kwa kina sana. By the way, tumeshachambua ndio, lakini kuna vitu vya msingi huwa najaribu kuwakumbushia tuweze kujifunza zaidi. Michezo ambayo Baba Karobo na Mdoli walikuwa wakiicheza hapa kitandani ni michezo mizuri. Sasa wewe kama na mpenzi wako, unakuta hata mwaka umeisha, hata kumsugua vidole vya mguuni hujawahi. Inakuwa ni ngumu sana. Hebu tu tunajaribu kukaa karibu na wapenzi wetu, wake zetu, tuweze kuwapatia ile tunaita furaha na amani. Unajua kuna vitu fulani wanasema mapenzi ni utoto, si ndio? Yes, kuna vitu vya kitoto mkiwa mnacheza kama mume na mke mnapata amani na raha. Lakini situation ambayo ako nayo Kizibo, si wanawake wote ambao wanaweza kuwa ni wazuri, hasa unapowaamini pasipo kutambua tabia zao, as nilishachambua kwenye episode iliyopita. Then tukija kwenye upande wa Kisuzio na rafiki yake ni Sonia, sina hakika kama wataelewana, as kila mmoja kwa sasa ni kama na njia zake ambazo anahitaji kuzipita. Nafikiri cha kujifunza zaidi ni namna ambavyo Sonia amekuwa ni mwanamke ambaye anafanya matukio, anaandaa mwenyewe, lakini mwisho wa siku yanakuja kumtokea puani yakiwa ya moto mwanzo mwisho. So ni jambo jema kujifunza kwa kile ambacho anakionyesha kwenye jamii. Mimi sina mengi ya kuzungumza sana. Uchambuzi wetu wa leo utaishia hapa. Make sure una like video hii, kisha unafinya na una subscribe ili kupata update kwa saa husika. Then una turn on notification bell kupata info kwa kina na kwa muda mwafaka. After saying so, see you until the next time, but you may comment by using English language. Kibox Media Family, they will respond it if possible. Ciao.